Safi vipi?
Poleni kwa matokeo.
Tumeshapoa.
Tuambie, umekutana na Young Africans, mmeruhusu goli 2 lakini mchezo ulikuwa mgumu. Maandalizi yenu kabla ya mchezo yalikuwa ni ya namna gani, lakini kocha aliwaambia nini wakati mnakuja kukutana na Young Africans?
Maandalizi yetu yalikuwa mazuri. Mchezo ulikuwa mzuri. Kwanza tumejipanga, tulikuwa tunataka pointi 3, ndio hivyo imetokea. Kwanza mchezo ulikuwa mzuri. Katika siku zote ambazo tumecheza mchezo wetu, labda wa leo ndio ulikuwa mchezo ambao ulikuwa mzuri au kuwa na changamoto yoyote. Kwanza tumetoka salama, tumemaliza salama. Wapinzani wetu kwanza tunawaheshimu. Ndio maana labda inawezekana nafasi ambazo wamezipata wao wamezitumia, ila sisi ambao tumezipata hatujazitumia.
Umeblock sana leo mianya ambayo Young Africans walikuwa wanaitumia pengine kupenyeza mipira. Siri ni nini hasa Datius?
Amna, ndo kazi yangu. Nataka nitoke sehemu hii kwenda sehemu nyingine. Hiyo ni kazi yangu. Lazima nitimize ambayo kocha akanielekeza, ni haki nitimize kufika eneo husika.
Kabla mchezo, mchezaji gani ulikuwa unapata hofu sana pengine kuja kukutana naye au kumkaba leo hii?
Sikuwa na hofu yoyote kwa sababu mechi nishacheza za Simba na Yanga. Ila ni kumrespect yule mtu ambaye unacheza naye sehemu moja.
Nani alikupa ugumu pengine leo upinzani?
Ugumu ulikuwepo sehemu zote kati yangu mimi na Edmund kwa sababu tunafahamiana. Na yeye anajua kwamba anacheza na mtu ambaye anaitwa Datius na mimi nacheza na mtu ambaye najua ni Edmund. Ugumu unakuwepo kwa sababu ni wapinzani wakubwa na yeye ndo katoka huku kuja huku, lakini ndio hivyo tunapambana kila mtu.
Nini ambacho mnawaahidi mashabiki wa Mtibwa Sugar msimu huu? Mchezo wa mwisho mmetoa sare, leo mmepoteza dhidi ya Young Africans.
Wasipoteze imani na sisi. Tutaendelea kupata matokeo mazuri mbeleni. Mwenyezi Mungu atasaidia.
Ugumu wa ligi unaozungumziaje msimu huu ikiwa ni mechi 3 za mwanzoni?
Upo kwa sababu kila mtu kajipanga vizuri. Kila mechi ambayo unakutana nayo ni ngumu. Kila mtu kajipanga kuelekea katika msimu huu, mechi zitakuwa ngumu. Kila mechi ambayo inakuja lazima ujipange.
Shukrani.
Asante.